Nisikilize, neno X Factor, tuacheni siasa. Neno X Factor inahitajika umlete mchezaji ambaye ana mahitaji na timu husika. Ukiangalia klabu yetu ya Simba, eneo lenye tatizo kubwa ni eneo la namba 9. Tatizo kubwa. Tusisajili wachezaji kwa miamko ya watu. Tusisajili wachezaji kwa kufata watu. Kuna muda timu isajili kutokana na nini? Na mahitaji ya timu. Sisi timu yetu shida yake kubwa eneo la namba ngapi? Namba 9. Tukiangalia kama Chama kachoka namba 10, tumemwona Maema jana. Maema kaingia kacheza eneo la namba 10, timu imeperform. Simba shida yake kubwa ni eneo la namba 9. Masala ya X Factor, masala sisi tumemkosa Faisali, sisi tumefanya nini? Tunazika kwenye kaburi neno moja, Simba nguvu moja, tunaenda kuchukua bingwa wa ligi kuu. Basi enough, no question, no answer, no option, no way. Basi
Kasali bwana hayupo leo. Majeraha.
Kweli mchezaji wetu kaumia, tumemwona jana kaumia kapata majeraha na wana Simba tumesikitika. Ila mimi naamini majeraha yake ni ya kawaida na atarudi kwenye timu na ataendelea kudaka ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Bwana, twende hapa sasa. Mlitamba sana bwana Mandala. Kabla dirisha lijafungwa, Faisal Salum anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kimya kingi sasa.
Yanga amedanganywa na sisi tumedanganywa. Ligi imeanza, kila mtu acheze mechi zake.
Nani amedanganywa?
Yanga wamedanganywa na sisi tumedanganywa. Hakuna mtu anaambia ukweli. Yanga machungu yao ameamua kwenda kumchukua Selemani Mwalimu, lakini kila mtu kadanganywa. Yanga waliambiwa anampeleka Faisali. Ameishia siasa sasa hivi. Oh, kuna mchezaji anarukaruka, umemkosa baba, anarukaruka wapi? Ushamkosa. Anaelelea ila nitampata tu, utampata wapi? Faisali bilioni 4, si bilioni 7, wewe utaitoa wapi? Bilioni 7.
Sasa nyinyi mlikuwa Kwani wakati mnasema mnamhitaji mlikuwa mnajua
Utaitoa wapi? Sisi nisikilize, sisi tunaweza kumleta Faisali, ila fitina na siasa tu katikati hatuwezi kuzizungumza.
Sio hela.
Mimi nakwambia Simba ilikuwa inaenda kumshusha Faisal Salum Feitoto, fitina tu na siasa katikati zimeingia hapa, tukasema family family.
Pesa iko benki.
Pesa ndio ipo benki, pesa inakaa benki. Sasa pesa itakaikae wapi?
Mmeshinda.
Ngoja ngwale.
Wanasema mfuko wa shati, mfuko wa shati.
Milioni 20,000 ndio inakaa kwenye mfuko wa shati, 20,000. Bilioni 5 inakaa benki. Bilioni 5 inakaa kwenye mfuko wa shati, haikai, haitoshi. Mfuko wa shati bilioni 5 haitoshi.
Imewauma?
Haijatuuma.
Imewauma kumkosa Feitoto.
Nisikilize, nisikilize. Faisali ni kweli ni mchezaji mzuri. Nisikilize. Kwa falsafa ya Simba Sports Club, Simba tunahitaji namba 10 natural nature. Namba 10 natural. Faisali sio namba 10 natural. Faisali ni artificial namba 10 kitaalamu. Hiyo elimu. Simba ili icheze falsafa yetu tunahitaji namba 10 asilia. Mfano kama Simba tunao namba 10 asilia. Tuna Chama, tuna Maema. Kwa hata kama Faisali tungemleta, kwani ni mchezaji mzuri, angekuwa mchezaji wa mashabiki. Lakini siamini kama Faisali angekuja angekuwa mtu muhimu. Simba sisi tunahitaji namba 9 ndio muhimu zaidi.
Kwamba Faisal angekuja sio mtu muhimu.
Mimi nimeongelea mpira, nimekwambia falsafa ya Simba inahitaji namba 10 natural.
Leo mmegeuka.
Ambacho nisikilize basi. Tuna Maema, tuna Chama. Shida ya Simba ni namba 9 ambaye mfunga magoli, ili uamini timu ambayo imeongoza kutengeneza nafasi nyingi msimu uliopita ni Simba. Mpaka sasa hivi naongea na wewe, hizi mechi ngapi tulizocheza, timu inatengeneza nafasi nyingi ni Simba. Tafsiri yake ni nini? Nafasi zinatengenezwa, finishing hakuna. Kwa hiyo shida yetu sisi namba 9 sio namba 10. Ila Faisali ni kipenzi cha mashabiki, ni kipenzi cha wanasimba. Ila kwenye mahitaji ya Simba sisi tunahitaji sana namba 9 kuliko namba 10.
Kwa hiyo tiba yake ni Ismail Mgunda na Dumbia.
Hiyo elimu. Ana uwezo. Kwani Dumbia anamwona mchezaji wa kawaida? Dumbia hatari.
Dumbia?
Hawajamuona jana. Wewe nipe. Sawa, sawa.
Weka kwanza Dumbia?
Hatari.
Dumbia?
Hatari, nisikilize. Nipe utofauti wa Dumbia na Shalulile, nipe utofauti wake. Niambie utofauti uko wapi?
Shalulile kashafunga.
Au kisa Shalulile katoka Mamelodi. Wewe niambie utofauti.
Sasa mwenye uzoefu.
Shalulile hajafunga. Shalulile, nisikilize.
Shalulile kafunga. Amefunga Shalulile.
Shalulile nisikilize basi. Shalulile kipindi anacheza na Namungo alifikiria Jumatatu. Kasema Jumatatu wachambuzi watanikomesha. Shalulile kaenda kaongea na beki wa Namungo, kamwambia beki, niachie nifunge mshahara mwezi huu nakupa nusu. Ndio kamwachia afunge atoe aibu. Kamwambia niache nifunge.
Kwa rushwa tena.
Kamwambia niache nifunge nitoe aibu. Na ndio maana akamwekea afunge. Lakini Shalulile ukimwangalia kakosa nafasi ngapi? Nyinyi mjaangalia mpira. Wewe Ngwale, Shalulile hujaangalia mpira. Acheni siasa waandishi, mnamwandama Dumbia, Dumbia. Shalulile anamuuliza huyu hapo, wewe Shalulile kakosa nafasi ngapi mechi ya juzi?
Mbona mimi?
Wewe naona kuuliza kakosa nafasi ngapi? Shalulile kakosa nafasi za wazi hizo 4 yeye na kipa 4.
Tunakuja hapo hapo. Amekosa nafasi 4. Mashabiki wa Young Africans wako pamoja naye. Nyinyi Dumbia mmemvaa kweli kweli.
Ndio maana nimekwambiaje?
Akikosa moja tu.
Ndio maana nimekwambiaje? Mashabiki unajua kuna kitu ambacho nikueleweshe kitu. Utofauti wa Simba na Yanga upo hivi. Mashabiki wa Yanga kama remote wanaelekezwa ni tuongee hiki hiki.
Wanaongea lugha moja.
Simba sisi tuna ile free of speech.
Freedom of speech.
Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu.
Yaani uhuru wa kuongea. Kwamba unaweza kuongea na hisia zako. Inawezekana ikawa mbaya pia ikawa nzuri. Uzuri wake unaweza ukawakumbusha viongozi kwamba tulipokuwa hapa sio sehemu sahihi. Umeelewa vizuri? Ila ubaya wake kwamba kama tunaongea jambo lake. Sema sisi leo watu wengine wametuvaa uhuru wa kuongea. Watu wametuvaa nguoni. Oh, nyinyi machawa. Oh, si nyinyi takataka. Uhuru wa kuongea.
Na wewe
Na mimi nimewekwa. Sikatai. Mimi nimewekwa, nimeambiwa wewe Mandala takataka, si nani hasa. Ila kuna kitu mimi najiuliza, kitu rahisi au kizuri. Mimi Ngwale tunajiuliza kwa pamoja. Yaani wote tujiulize kwa pamoja. Ngwale, unapomwita Mandala au watu walioitwa na Jayrutty takataka au machawa, sisi tumepewa kazi na Simba Sports Club. Ngwale, kama mjui tunakupenda exclusive. Sisi tumepewa na kazi na Simba kwenda kukamata jezi feki. Kuna watu wanahujumu Simba wanatengeneza jezi feki. Jayrutty alivyotengeneza jezi, mzabuni wa kutengeneza jezi za Simba akaona ni watumia mainfluencer kwenda kuwauzia mashabiki wenzao wa Simba mikoani jezi na kwenda kuwaelimisha wavae jezi original, waache jezi feki. Jayrutty kaenda kapeleka barua katika uongozi wa Simba, majibu yamerudi, tukapewa vibali kila mkuu, yani kila mkoa, mwenyekiti wa mkoa kapigiwa simu, Mandala anakuja Mbeya, mpokee mkuu wa mkoa hadi Sento. Na ndio maana kipindi tunakamata jezi feki mliona tuna mapolisi nyuma. Leo hii wewe unaibuka unatuataki sisi kisa kukamata jezi feki. Inaonekana, na nisikize Ngwale, inaonekana hapa picha ya wazi wazi. Hawa watu wanaotushambulia sisi wanatumwa na wanaotengeneza jezi feki. Hawa watu ambao wanatushambulia sisi wametumwa na wanaotengeneza jezi feki, na ndio maana wameenda Zanzibar wamelipia tiketi za ndege, wameenda Zanzibar wamelala bure, wameamka bure, wametumwa na wanaotengeneza jezi feki. Haiwezekani mimi nimeenda kufanya kazi ya klabu na kitambulisho nimepewa hiki hapa, hiki. Ona, wani kiogote. Hiki. Umeona hiki?
Mbona
Hiki nimepewa na klabu hiki, umeona? Nimepewa hii. Hii ni kazi. Mimi silipwi kwa kumsema mtu. Unaponiita mimi chawa, chawa ni yule mtu anaolipwa hela afanye kazi. Mimi nimefanya kazi, kila mwana Simba kaiona. Nimeenda kutangaza jezi Mbeya, nimeenda kukamata jezi feki. Wewe leo unainuka eti Mandala chawa, Mandala takataka. Kwa hiyo wewe unatumwa na bosi wako anaotengeneza jezi feki utupiga sisi vita, tuache kukamata jezi feki. Tutawafuatilia. Taarifa zenu tunazo wote. Nyinyi mnatupinga sisi kukamata jezi feki, mnatumwa na mabosi zenu ambao wanatengeneza jezi feki, na ndio maana mmesafirishwa kwenda Zanzibar. Taarifa tunazo, tunawakamata. Vitambulisho hizi hapa. Tukipata ushahidi mmoja mmoja pingu, jela, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo, tuwaachi.
Haya, tumalize hapa Shalulile.
Hatuachi, sio Shalulile. Waambie hatuachi, kwa sababu sisi tumeenda kufanya kazi ya Simba. Simba imetutuma, Simba inahujumiwa, watu wanatengeneza jezi feki, nyinyi mnakuja kutuataki sisi kukamata jezi feki. Pingu wote, wote pingu. Hatumwachi mtu, pingu wote. Wote pingu.
Umesema hata 100 wapewe.
Kamanda si hapa. Sio mimi, nimepewa kazi nifanye. Yeah.
Shukrani.
Nashukuru.